Ndio wanaitwa overthinker. Hivi umesha kuona watu ambao yani kitu kidogo anawaza sana? Unawafahamu eh? Yani kitu kinaweza kuwa kitu kidogo. Yani kwa mfano sasa hivi tumekaa hapa, anaanza kuwaza hivi sasa hivi leo jioni pale nyumbani tunakula nini? Akawaza, akawaza. Asale marage hapana, yale marage sio leo. Ya, tukiacha yatachacha. Anawaza. Yaani kila ukimuona ana mawazo, kila ukimuona ana mawazo. Alafu muangalie umebadilisha nguo gani basi baada ya mawazo hayo. Yesu akasema, yaangalieni maua ya kondeni, hajisokoti. Angalieni ndege wa angani, hawajui kesho wanakula nini. Je, ninyi sio zaidi? Kuna vya kwako alafu kuna vya Mungu. Bwana sifiwe. Serenity Prayer inasema hivi, Lord, help me to understand the things that I cannot change. Nisaidie Mungu kujua vitu ambavyo siwezi kubadilisha. Kwenye maisha kuna vitu ambavyo unabidi unyooshe mikono kwamba hichi siwezi. Mara nyingine unauguza, unauguza, unauguza. Kuna muda wa kumwambia Bwana, kama ni muda wako, chukue mtumishi wako. Tushakaa muda mrefu sana. Sasa namaliza kila kitu sasa. Unanyoosha mikono. Sema tabia ya kupambana na ambavyo huviwezi ni mojawapo ya changamoto ya afya ya akili. Unapambana mpaka usichokiweza. Kwenye maisha kuna point inafika inabidi useme Mungu, hichi nakuachia wewe. Serenity Prayer inasema nisaidie pia kuelewa vitu ambavyo ninaweza kuvifanya. Na cha tatu.